Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Shuhudia mbungi kweli kweli, na nimezishuhudia goli mbili hapa katika uwanja wa KMC Complex. Samahani kidogo kaymziwanda. Mapigo ya moyo yanaenda kwa asilimia ngapi?
Mapigo yangu ya moyo yako sawa?
Yako sawa leo.
Yeah.
Basi tuanzie hapa. Dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa upande wenu?
Mechi ilikuwa ngumu, sio mechi rahisi. Pamba Jiji walikuja wakaraa kuonyesha wao ni jiji, lakini wamesahau tu kwamba jiji kubwa la kibiashara ni Dar es Salaam. Ambako mnyama ndio makao makuu yake. Na sio tu makao makuu, yuko katikati ya jiji ambako ni Kariakoo, sehemu kubwa ya biashara, soko kubwa la kibiashara East Africa na kati. Kwa hiyo wao tunajua hata Mwanza pia ni jiji, lakini jiji nambari moja la kibiashara na jiji kubwa zaidi ni Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo Mwanza biashara zao zinajulikana, kuchunga ng'ombe, kuuza ng'ombe. Pamba Jiji imetokana na nini? Wanalima pamba. Wanalima pamba.
Kilimo kinachosifika sana kule ni pamba.
Pamba.
Pale Mwanza.
Sasa hatuwezi kufungwa na wakulima sisi. Hatuwezi kufungwa na wakulima.
Simba haiwezi kufungwa na wakulima.
Hatuwezi kufungwa na wakulima. Na sio mkulima tu, mkulima. Yaani hawa kazi yao ni wakulima na wafugaji.
Kuna namna ugumu ulikuwepo hivi bila Clatous Chota Chama.
Hapana, ilikuwa ni swala la muda tu. Kuna kama momenti fulani hivi ukiwa unajihisi kama unapoteza, kumbe ndio upotezi hivyo. Kuna karaha fulani hivi.
Kuna watu walikuwa wanahisi kama ndio mnaondoka vile.
Kuna raha ya bao la ushindi kuchelewa pia. Hujawahi kusikia wewe?
Yaani kuna raha ya Simba kushinda.
Kuna raha ya Simba kushinda, alafu kuna raha ya bao la ushindi kushinda. Yaani bao la ushindi kuchelewa. Hiyo raha yake ni baraka.
Mwalimu amefanya mabadiliko kutoa wachezaji kadhaa na kuwaingiza ndani wachezaji kadhaa. Miongoni mwao ni Clatous Chota Chama. Inaonekana bila Simba Sports Club chemistry bado haijaweza kuwa kamili bila Clatous Chota Chama.
Nafikiri ni hayo ni masuala ya kiufundi zaidi. Lakini sio Chama bila Simba kwamba Simba haipo hapana. Lakini ni marekebisho ambayo na ndio kazi ya mwalimu. Anapoona kuna tatizo anafanya mabadiliko ili timu iweze kupata kile ambacho watu wanahitaji ambao ni ushindi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi niseme tu mwalimu aliona kuna namna ambavyo anaweza kumuingiza Chama, lakini anaweza kufanya mabadiliko ya wachezaji wengine ili mnyama aweze kutimiza lengo lake la kupata alama tatu. Hapa ni alama tatu ndio tunachoipambania.
Hapa ni Msimu huu vipi dalili za ubingwa bado zipo?
alama tatu tu. Nafikiri sisi hatukati tamaa. Tunaamini kwamba mnyama msimu huu ni bingwa. Yaani wewe ukubali ukatae, ila Simba ni bingwa.
Msimu huu mnyama?
Tunza hiyo klipu. Simba ni bingwa.
Msimu huu?
Msimu huu 2025-26 Simba ni bingwa.
Zimesalia mechi 4 kwa upande wenu na majirani zenu.
Hizo hizo nne. Hizo hizo nne.
Tutazame mimi na wewe, nani jirani anaenda kupoteza kwa nani?
Mimi nimekwambiaje? Sisi tuna mchongo wetu tumeutega mahali.
Nyie mna?
Tuna kamchongo ketu tunakasikilizia. Kivyo vyote vile.
Kuna dili mnalisikilizia.
Kuna dili tunalisikilizia mahali. Kivyo vyote vile mnyama ni bingwa. Na hilo dili Liko asilimia 80.
Ili dili liko sehemu gani?
Lina tiki.
Hilo dili liko asilimia?
Mimi sijui liko sehemu gani. Lakini ninachojua huo mchongo una asilimia 80.
Mimi nachojiulize, uko kwa Fountain Gate hilo dili?
Sijui uko wapi.
Upo kwa Azam FC?
Nimesema hivi.
Ama JKT Tanzania?
Sijui huo mchongo uko wapi. Ila sisi tunaelewa tu kwamba tuna kamchongo ketu tunakasikilizia.
Kuna dili mnalisikia.
Haiwezekani Mohamed Dewji afanye uwekezaji mkubwa kama huu, alafu mwisho wa siku eti Simba asiwe bingwa. Kwa sababu usajili wa dirisha dogo ndio umeuleta Simba katika uhai. Tajiri katia fedha, wachezaji wamekuja maana, tumepata wachezaji wa maana, dirisha dogo, wachezaji ambao unajisikia raha muda wote kuangalia. Alafu Simba asiwe bingwa. Wewe sikilizia huo mchongo. Wewe sikilizia huo mchongo. Shida wewe unapapala, lakini mimi nakwambia hapo kwa mchongo kana asilimia 80.
Mpaka muda huu
Simba bingwa. Yaani tunza hii clip.
Simba bingwa msimu.
Simba bingwa. Simba akikosa ubingwa safari hii, njooni mfunge ofisi yangu ya pikipiki Tandale.
Bwana, kwa namna ligi ilivyokuwa imesimama kuna namna kama Simba inajikongoja hivi.
Sasa hayo ni macho yako. Hakikisha unakula sana maji mengi na matunda unakula kwa wakati. Kwa sababu mwisho wa siku kipindi cha pili mwishoni kabisa tulikuwa tunatamani mpira usiishe sasa. Sio, umenielewa? Anayetoka moto anaingia moto. Kwa hiyo sasa tuna mashaka na Simba yetu. Yeah.
Bwana, nikimaliza na hili hapa. Tuondoke.
Tukiamini ya kwamba mchongo uko kwenye 80% na Simba bingwa msimu huu, ama tuendelee kukalili kile ambacho alichokuwa kikizungumza rais wa majirani wa upande wa pili na bosi wao na mwekezaji Gari GSM ya kwamba Yanga bingwa msimu huu. Pasina shaka jana umewaona.
Msichokijua ni kwamba sisi tajiri yetu sio mpiga midomo hivi, sio muongeaji. Yaani Mohamed Dewji kwenye masuala kama hayo sio muongeaji. Yeye anaonyesha vitendo. Kwa hiyo wao waendelee kukalili, lakini sisi tunawakumbusha tu mchongo wetu una 80% Simba bingwa.
Mchongo una 80%.
Simba bingwa kaka. Weka hiyo. Tutafanya paredi ambayo halijawahi kufanyika kwenye hili taifa.
Mara tufanye mara pap, Simba bingwa inaanzia wapi?
Yaani nasemaje? Pale mtoni kwao pale walipodanganywa wanajengewa uwanja. Pale tutahakikisha tunapita kwenda kukagua siku ya paredi. Uwanja unajengwa au ni janja janja tu za watu kutaka kunanio kwenye uchaguzi.
Umesikia, lakini wameongeza wengine. Wameongeza watu kwenye swala la uchaguzi.
Sikiliza nikwambie.
Yaani kuna janja zinafanyika.
Vijana wenyewe waandishi wa habari. Nyinyi tu wenyewe hamtaki kuiongoza Yanga. Lakini kuiongoza Yanga ni kitu kirahisi kuliko kitu chochote kile.
sana
Yaani wewe ukiwa muongo sana Yanga unaiongoza. Kwa sababu ukiwa muongo sana, hakikisha tu wewe ni muongo professional. Kama ambavyo viongozi wao ni waongo. Sisi viongozi wetu hawana kona kona, hawana ujanja ujanja. Mohamed Dewji akisema anatia mpunga, anatia mpunga. Wale wamekaa, Mohamed Dewji alisema mimi naweka uwanja wa mazoezi Bunju yule pale Mo Simba Arena. Wao wanakodisha. Leo wameleta propaganda ya kujenga uwanja. Baada ya hapo wametangaza tarehe ya uchaguzi. Yaani swala la uwanja limewekwa kama ajenda ya watu kupata urais kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuongoza nyuma mwiko kuliko kumfundisha mtoto wa chekechea mahesabu ya darasa la 7.
Kwa hiyo hata nyinyi mashabiki wa Simba nyinyi mkipewa ile timu mnaiongoza vizuri basi.
Mimi hapa binafsi nikikabidhiwa nyuma mwiko, mimi binafsi Kaymziwanda nikikabidhiwa nyuma mwiko naiongoza bila stress yoyote, kwa sababu nitahakikisha nina uongo wa PhD hapo tu, yani hapo sababu mashabiki wao wengi hamnazo. Tukumbuke wenye akili ni wawili, wao wanashindwa kuongoza watu wawili wenye akili. Watu wawili wenye akili wanashindwa kuongoza.
Wengine wote
hamnazo. Sio maneno yangu, sio mimi lakini. Wako hawa. Sasa watu wawili wanashindwa kuongoza.
Wengine wote
hamnazo. Sasa ni rahisi kuongoza mambo kama wale Wawili.
wawili tu. Yaani wewe unaongoza wawili.
Ndio maana nakwambiaje, kuongoza nyuma mwiko ni rahisi kuliko kumuongoza mtoto wa chekechea. Sio, umenielewa? Sababu pale watu wawili wakusumbue kuongoza. Sababu ndio wenye akili. Wewe unadili na hao wawili tu. Basi.
Wengine wote
Wengine wote hamnazo. Na kama wakimaindi vyovyote wanavyotaka mimi nataka.
Vyovyote
Mimi nataka. Mimi nikipewa nyuma mwiko najua nadili na watu wawili ndio wenye akili. Watu wawili mimi hawezi kuniumiza kichwa. Sio, umenielewa? Hao wote najua wote ni hamnazo hao wote hao. Ondo mlezawana hao wote hao. Wao hawezi kunisumbua.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.